Shemeji, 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 shemeji. Mume wangu anarudi. Mume wangu ana
Kumbe nao Mombasa.
Shemeji, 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 shemeji. Mume wangu anarudi. Mume wangu anarudi. Mungu wangu.
Hii singlet vipi tena, mbona haitoshi? Mimi nimenunua mtumba tu juzi.
Wewe, hii sidiria yangu. Hii ni sidiria yangu baba.
Singlet yangu.
Fanya haraka, fanya haraka. Changamka, changamka, changamka. Mungu wangu. Changamka. Changamka basi. Fanya haraka.
Suruali yangu.
Suruali. Kwani ulikuja wapi? Hiyo. Fanya haraka. Changamka basi. Mungu wangu. Aya, changamka.
Shemeji.
Nini tena?
Perfume sina. Basi pulize pulize maana alfongo kopa yule naijua yule.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Hebu njoo bwana. Mbona nimekupigia simu zaidi ya mara tatu kupokea? Shida nini?
Nilikuwa na kazi ndogo ndogo mume wangu nje. Simu nilikuwa nimeweka chaji.
Na nimetuma message kujibu.
Nilipopiga simu iko chaji, message iko chaji simu. Mwenyewe nilikuwa nafanya fanya kazi. Yeah. Pole na kazi.
Asante. Mke wangu.
Amen.
Njoo tena. Mbona unaonekana kama uko sawa?
Hamna, niko sawa.
Sijakuzoea ukiwa kwenye hali hiyo. Shida nini?
Niko sawa mume wangu.
Haya, kama uko sawa, niandalie chakula nile.
Okay, poa.
Unajua ndugu yangu, nataka nikushauri kitu. Unajua umeoa, una familia siku hizi. Tena una mke, unakaribia kuitwa baba kijacho. Sasa hizi siku za Jumapili ambazo unaweza kupumzika hizi hazistahili kabisa. Wewe muda huu unabidi uwe unatafuta hela. Sawa, sikatai, tumesoma wote ndugu yangu, umepata kazi. Mimi kazi sijapata, lakini nachomaanisha mimi unabidi wewe upambane. Una mke ambaye mke unategemea upate mtoto.
Sasa unavuka kama hivi siku za Jumapili unapumzika kazini uendi ndo nini sasa? Alafu nyinyi kazini kwenu si mnagawana shift? Tajiri akikupa shift, njoo bwana usiku, mwambie sawa. Akwambia asubuhi rudi, mwambie mimi sitaki kurudi, mimi nataka nipambane tu. Tafute hela usiku na mchana. Yaani wewe ipite hata mwaka. Sio mwaka, hata miaka miwili. Hujarudi nyumbani kwa mke wako. Unatafuta hela tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ah. Mimi nakuhamasisha tu ndugu yangu. Bado utafute hela maana najua shemeji tena.
Sikia, nishajua shida yako. Mimi hapa sasa hivi sina hela. Ndio kwanza naenda kibaruani. Jioni nikirudi nini nitakupitia kijiweni pale.
Mimi mchawi tumbo tu. Nikipata riski ya tumbo ah. Umenigundua leo.
Poa Mida.
Sema fanya hivyo basi na mimi unipate hata vikazi mwanangu, fagia fagia kule kideki.
Jirani yangu, kuna mambo yanaendelea, mimi siwezi kufumbia macho. Ikiwa kama jirani yako ananiuma sana.
Unamaanisha nini?
Rafiki yako anang'ata na kumeza.
Rafiki yangu gani?
Rafiki yako Password anatembea na mkeo.
Password sio rafiki yangu tu, tena zaidi ya ndugu. Sijui unanielewa? Zaidi ya ndugu Password. Alafu sikia, wewe ni bwana mdogo sana. Kwa umri ulio nao, ukiendekeza umbea na unafiki, uzeeni utakuwa mchawi. Take care bwana mdogo. Sawa.
Oya Skoba, Skoba. Yaani mimi nampa mchongo wa maana, yeye ana complain ndugu yangu. Ila ipo siku atajua nini ninachomaanisha. Pokea simu. Oya jirani, pande zipi? Njoo nyumbani faster. Achana na habari ya umbea. Jirani, nimemuona mkeo, yani usiku huu amembeba mgongoni rafiki yako, anaingia naye chumbani. Sio uzushi jirani. Da, tatizo wewe usiku huu sasa hivi kama unawezekana njoo mida hii sasa hivi hapa. Niamini mimi. Okay. Poa. Da. Leo ametimba.
Alafu kuna tamthilia mpya napenda sana kuonyesha za TV, umeiona?
Mbona kabisa tamthilia?
Ah, sasa mpenzi wangu naye sikutanie.
Kwani ndio kilichokubeba? Nani?
Kwa nini ndani unaishi na nani?
Nakuja.
Fresh, mbona geti hujafunga kweli?
Nimesahau.
Ndio hadi mlango wa sebuleni huko.
Nimesahau.
Hakuna funga mlango wa chumbani.
Kuna maana umerudi mapema sana.
Nimechoka. Nimerudi nyumbani leo mapema nje kupumzika. Hebu nipishe nipite.
Pumzika hata sebuleni hapo. Unajua mimi leo mashetani yangu hajakaa sawa. Sijisikii kulala na wewe. Kwa hiyo pumzika sebuleni hapo.
Ah, mashetani yako hajakaa sawa vipi bwana? Mimi nataka niingie ndani nipumzike.
Sasa sijisikii kulala na wewe, kwani unielewi? Wewe kapumzike tu pale sebuleni.
Mimi nataka nipumzike hapa hapa.
Sasa unapumzikaje hapo? Na vipi mama?
Bwana rafiki yangu. Ah, mimi nipo sebuleni hapo. Mkimaliza mtanishtua, sawa?
Tuendelee basi.
Acha ujinga bwana, hujui kama ipo hapa atafuta uthibitisho je?
Bana.
Alafu shemeji, mimi nilijua maana. Basi usimheshimu mume wako, mheshimu basi, heshimu mwezi wa Ramadhani, basi chungu cha 10 hichi rafiki. Mbona unafanya mambo ya kijinga wewe?
Sasa mambo ya kijinga gani?
Mimi nataka kuondoka kwanza.
Bwana.
Wewe. Mimi akili zangu finyu. Naweza nikakwambia kwa kupiga kelele sasa hivi unanibaka.
Nakubaka kwani utani? Hebu tuache.
Hebu niache huko.
Kwani mimi sikakuruhusu shida?
Hebu ananiba.
Tena muda.
Wewe shemeji. Au rafiki yangu wewe. Tayari bwana mimi nataka kuondoka.
Bana acha hizo.
Niache bwana.
Wewe unaenda wapi sasa? Hebu njoo kwanza. Hebu kaa hapa. Mke wangu. Hebu muandalie chakula ale. Maana ametoka katika shughuli nzito sana. Subiri ule chakula.
Hapana, mimi siwezi kula. Na minyoo rafiki yangu. Mimi nataka tu niondoke.
Najua hapo ulipo na uliona. Shika hii. Utafanya nauli. Shika. Unaogopa nini sasa?
Matatizo yako nimeyasikia na mizimu nimeiambia. Jiwa, jiwa, imba.
Njiwa.
Jiwa, jiwa.
Njiwa.
Hapa hii tafunga mkononi. Sawa.
Sawa sawa.
Unavyoondoka usiangalie nyuma.
Sawa. Sawa.
Usioge siku 7.
Sawa sawa sawa.
Bebe jiwa. Jiwa bebe jiwa. Karibu. Takusikiliza kijana.
Bwana mganga, hapa mimi nimekuja na shida.
Sema Tawile.
Ni rafiki yangu.
Tawile.
Namuamini sana.
Tawile.
Lakini kitu hicho kuja kunifanyia sikutegemea kabisa.
Naona. Tawile.
Nimefumania na mke wangu.
Ah, naona. Nikwambia naona.
Sasa nataka tumuonyeshe.
Nataka kufanya nini kijana? Unataka tutambaratishe? Unataka tufanye iwe chizi? Enda majera nani? Sema.
Mimi sitaki tumsambaratishe wala sitaki awe chizi.
Unataka awe nani?
Yaani nataka uje kumfanyia kitu ambacho yani hatakuja kusahau katika maisha yake.
Kama nini? Nimfanyie
kitu utakamfanyia cha ajabu sana.
Nataka awe mbende. Kwa vile katembea na mkeo, nataka awe mbende, asiwe asimamishe uume wake. Yesu lijali kwa wanawake za watu. Sasa namuonyesha.
Sawa.
Nimekusikiza kijana. Nimekusikiza. Tawile, marabara, marapere. Marapere, marapere. Marapere, marapere. Marapere, marapere. Nyosha miguu. Nyosha miguu yako. Nyosha na mikono. Nyosha na mikono. Nenda kuangalia huku huku na huku. Kono huu nyosha huku. Huu nyosha juu. Nyosha juu. Marapere, marapere. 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 Ah, nipe mikono yako. Nipe mikono yako. Simama. Simama. Nyoosha mikono yako.
Emereme zimarasi komrashi marazo. He, mizimu ya kusini, mizimu ya kaskazini, mizimu ya magharibi. Kijana wenu kitukuu chenu unaitwa nani?
Naitwa Abduli.
Anaitwa Abduli. Amekuja hapa kwa shida yake, na sisi hapa lengo letu ni kusaidia binadamu. Abduli.
Naam.
Abduli.
Naam.
Abduli.
Naam.
Mkeo kweli unampenda?
Ndio nampenda.
Kweli mkeo unampenda?
Nampenda sana.
Sasa mtachokifanya, sitaki uwe na roho ya kibinadamu.
Ndio. Sawa sawa kijana.
Sawa?
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Kaa chini. Kaa chini.
Wewe mwanangu vipi?
Au vipi?
Mimi nakuuliza vipi, naona niuliza tena mimi vipi? Na Mungu sikuelewi, umekuja hapa naona umepoa tu, afu sio kawaida yako. Shida nini bwana?
Unajua nini Mu? Kwambie kitu. Unamjua Skoba?
Unamfahamu sana.
Ni rafiki yangu na ni zaidi ya ndugu yangu. Toka hivi mpaka sasa hivi hapa tulivyokuwa.
Najua hilo mwana.
Lakini ninaona bora tu nikwambie tu, mficha malazi kifo mumbua. Mimi bwana nilikuwa natembea na mke wake.
Yaani wewe ulikuwa unatembea na mke wa Skoba? Sasa si mwanao kabisa yule.
Ndio niliteleza tu.
Ehe, ipoje sasa nipange?
Alinifumania chumbani kwake nikiwa na mke wake. Lakini cha kushangaza zaidi hakunifanya kitu chochote. Akanipa chakula nikala na akanipa 10,000 nifanye kama nauli ya kuondokea, maana ilikuwa ni usiku sana.
Kwa hiyo hata hujashtuka?
Ndo nawaza ndugu yangu, sielewi nafanya nini. Ni mtu yani, ni urafiki gani ambao yani natembea na mke wake, yani najiona mimi nimekosea kabisa. Yani
Sikia sasa nikushauri. Usimuona yupo kimya, sio kama ni mjinga yule. Ile kitu cha msingi sasa, wewe mfuate, kamuombe msamaha. Sababu sisi wote ni wanaume, kamwambie kabisa, mwanangu naomba nisamee, haya mambo yaishe. Sababu huwezi ukajua amekaa kimya anatunga nini kichwani mwake. Sio unanipata? Kwa kikubwa wewe ni kumfuata kumuomba msamaha. Hilo tu.
Basi haina shida. Tafanya hivyo ulivyoniambia.
Basi hamna shida, kafanya hivyo mwanangu.
Kwa nimekuja nimeheshimu wito tu. Ila uhitaji wako pale sijaupenda kabisa. Unaita kama unamuita mtoto wa kike hivi. Si unaona maboi tupu tumekaa pale. Kuja hapa kwa sababu mimi ni dalali. Niambie, unahitaji godoro used au unahitaji kitanda used?
Sihitaji chochote kati ya viwili hivyo. Ila unajua nini? Mimi nimetoka kukuelewa. Nakupenda. Ndio maana hata nilipopita pale, nimekutoa pale hadi hapa. Nikueleze hicho.
Oa wewe.
Kweli nakupenda.
Unaweza kuwa unavuta bangi rafiki yangu, wewe unajifyusha uongo. Wewe si unaona mimi mtoto wa kiume unanitongozaje sasa?
Hamna.
Au wa Mombasa? Wewe.
Kwani
Umeona yule boya aliyotoka pale? Alioniita.
Yeah.
Eti aniita pale rafiki yangu ananitongoza. Ni mtoto wa kiume ananitongoza. Alafu hii hali naona kila siku inazidi kushamili. Yule sio wa kwanza. Yule ni kama watano hivi anakuja mimi ananiita mimi ananitongoza. Toka majuzi.
Lakini kwa jinsi ulivyo nyuma nini pesa, lazima kila mtu atamani kuwa na wewe. Uko vizuri.
Oya, he. Kuna nao Mombasa?
Mombasa nini wa?
Rafiki yangu uje unaona hapa. Ukutaka radhi, naomba unisamehe kwa mazira ambayo unanikuta. Basi inatosha.
Mimi mbona nishakusamehe, wasiwasi wako tu mzee.
Umenisamehe wapi bwana? Mimi natongozwa, watu wanagomba, wananigombania, wanaenda nyumbani kutoa mahali rafiki yangu. Naomba nisamehe bwana.
Mzee tundani tuongee.
Kumbe nao Mombasa.
Twende nani?
Ayori ma.